Wakati jambo hili linatokea siku ya kwanza tulikuwa sisi Mwanza. Mkuu wa wilaya alinijulisha na mimi nilimruhusu kutoka Mwanza, lakini jeshi la zimamoto chini ya kamanda wa zimamoto na uokozi walinipa taarifa na mimi niliwaruhusu waje hapa ili kuendelea na jitihada za kuwapata ndugu zetu. Na matarajio ilikuwa tuwapate ndugu zetu wakiwa hai, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mjuzi wa mambo mengi zaidi. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwapeni pole sana wananchi wa Mchigondo kwa kadhia hii ambayo imetokea, poleni sana. Lakini pia niwape pole familia zile ambazo ndugu zao mpaka sasa hawajui hatima yao. Lakini hiyo yote tutaweza kuitoa taarifa baadaye. Kwa hiyo ile familia ambazo ndugu zao wamepotea na jitihada zinaendelea, niwapeni pole sana. Lakini kwa ujumla mkubali kupokea salamu za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jana nilipeleka ujumbe kwa waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki na kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Injinia Masauni, na wao kwa pamoja walimjulisha Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais amenipigia na kunipa salamu za upendo, za pole, niweze kuzifikisha kwa wananchi wa Mchigondo, lakini pia kwa wananchi wote wa wilaya ya Bunda na mkoa wa Mara kwa ujumla. Kwa hiyo mpokee pia salamu za pole kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mwisho niseme juhudi zitaendelea. Serikali ndani ya mkoa wa Mara tutakuwa karibu na familia hizi hatua kwa hatua. Pale endapo tutapata miili ya wapendwa wetu, serikali itatoa vyombo vya usafiri kuhakikisha kwamba vimefika pale wanapostahili kwenda. Lakini pia serikali ya mkoa itatoa kiasi cha fedha shilingi milioni 1 ili familia zile waweze kuwasitiri ndugu zao pale ambapo watapanga kuwasitiri. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, niwashukuruni sana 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 wavuvi, wananchi kwa kushiriki kikamilifu kuwaokoa wale ambao waliokolewa. Nimeelezwa kwamba idadi ya watu takribani 14 waliokolewa na walikwenda kupata matibabu serikalini pale kwenye kituo chetu cha afya au zahanati. Kwa hivyo na kazi hii kubwa ilifanywa na nyinyi wananchi. Kwa hiyo tunawashukuru, tunawapongeza na tunatoa wito kwa wananchi wengine maeneo mbalimbali. Kunapotokea na majanga ya namna hii au mengine, pamoja na jitihada za serikali, lakini jitihada za awali zifanywe na wananchi kwenye maeneo hayo, ili jitihada za serikali zinapokuja zina complement pale ambapo jitihada za wananchi zimeishia.